Vipi, uko sawa?
Salama tu dada.
Basi sawa. Uko poa lakini?
Niko poa.
Dadangu samahani. Mimi hapa naitwa Grace. Mimi ni mgeni wa hiki kijiji na imani wewe ni mwenyeji katika hiki kijiji. Nadhani wewe ni mtu wa tatu kukutana naye tangia nimeanza safari yangu. Nilikuwa na shida na mganga Kinaya.
Mganga Kinaya?
Ndio, nilikuwa na shida na mganga Kinaya.
Una shida gani?
Dadangu, hapa nilipo nimetokea mjini. Nina matatizo yangu makubwa sana. Ndio maana na shida na huyo mtu. Nina shida kubwa sana, nisaidie.
Ila hujachelewa. Ni kijiji cha tatu kutoka hapa mbele yake.
Ila we kidogo unanipa moyo. Mimi mwenyewe na imani ninaziona, napita naona nyumba za watu. Naona sio mbali na hapa. Kidogo nafarijika. Dadangu, mimi nashukuru.
Haya, usijali.
Haya. Asante.
Haya. Huyu dada ana shida gani? Mbona mwilini mwake panaonekana kama kuna kitu? Na kwa nini mganga Kinaya? Mganga Kinaya, nimekutafuta kweli. Yaani hapo unaponiona nimetoka nyumbani kwako nikakukosa. Afadhali hata nimekuona hapa. Hapa kuna ujio wako.
Kidawa, nisikilize. Unataka kulisema nimelijua na nimeliona. Sawa sawa. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ona iko.
Salama.
Vipi, uko sawa?
Mganga, huyu si mimi.
Shoga yako. Kidawa, nimeelewa kila kitu. Na ule ugeni una damu yake kwenye kijiji hiki. Umenielewa? Ana damu yake ambayo anazunguka nayo. Sababu ya kunitafuta mimi ni kiunganishi tu, lakini ana damu ambayo ipo hapa kijijini.
Alafu mbona nilivyomshika mkono hivi, yani kulikuwa kama kuna kitu ndani yake.
Usipate shida, nenda kafanye mambo yako. Sawa?
Sawa mganga Kinaya.
Haya, nenda.
Tukae rafiki yangu. Bora hata nilipokuona. Maana nilikuwa nakutafuta kitambo sana.
Vipi? Kuna tatizo?
Hamna shida. Ila nilikuwa nakutafuta kwa mambo ambayo yanaozuka hapa kijijini kwa ajili yenu. Hivi nikuulize swali.
Niulize.
Unapata faida gani kwa kazi ambazo unazifanya hapa kijijini? Maana sikuoni unenepe, upungue, upo hivyo hivyo ulivyo. Au unapokea shilingi ngapi kwa mwezi?
Siawezi. Umeanza kutuingilia sasa hivi. Unanichokonoa eh? Faida inayopata mimi inakuhusu nini? Hata nikikwambia faida inayopata mimi, wewe inakuhusu nini? Alafu wa umaarufu, uone kama najiongeza brand au? Tena sikiliza. Ukome. Sio unanielewa?
Haya, ila mimi nimekuambia kwa ajili yako tu na kwa kukupenda. Upendo wangu ndio umenivuta kwako ili nikwambie ukweli. Ila kama wanakuingilia, sawa. Labda una faida unaoiona kwako.
Wewe kuhusu. Afu brand yangu siingilie. Sio unanielewa?
Mama.
Be mwanangu.
Mama, yani huwezi kuamini.
Nini tena?
Nilivyotoka shambani kule ulikoniagiza. Nimefika njiani nikakutana na mdada. Nilivyomsalimia tu hivi, nilipigwa shoti.
Umepigwa na shoti?
Ndio.
Baada hapo imekuwaje?
Sikuchoka. Nikaenda moja kwa moja mpaka kwa mganga Kinaya. Mganga Kinaya kaniambia yule mgeni ana damu yake hapa kijijini.
Ana?
Ana damu yake hapa kijijini.
Ana damu yake katika hichi kijiji?
Ndiyo.
Ili kijiji kipate maendeleo lazima damu zimwagike. Na zitamwagika. Nyamikwego, sijui unanielewa? Mimi ndo Nyamikwego. Tutaonyeshana. Baada ya hapo?
Ndiyo, ndo nilivyoambiwa na mganga Kinaya.
Haya mwanangu. Twende nyumbani. Tutaenda kuyazungumza tu mengi huko.
Sawa.
Nini tena saizi tunaitana huku? Mimi na mambo yangu saizi.
Unajua kaka, mpaka kuna nimekuita, unajua kuna jambo la muhimu na tuongee kuhusu hapa nyumbani. Leo asubuhi kipindi natoka ndani, nimekutana na maiti hapa nje uwanjani kwetu.
We, koma. Maiti humu ndani?
Ndiyo kaka.
Siyawezi.
Hizo naona kabisa ni fitina zako zile za kutaka kwenda mjini umeanza. Oh, mara hii nyumba siwezi. Hii nyumba wewe umezaliwa hapa, kitovu chako tumekizika hapa. Hizo segezege zako za kutaka kwenda mjini unaanza kukataa nyumba ambayo imekulea. Haya, hiyo maiti imekujaje? Tangu lini hapa maiti ikaja hapa nyumbani?
Tatizo kaka, upendi mimi kunielewa. Yaani unaona mimi sina kudanganya au vipi? Yaani ni kweli nimeona kabisa kitu kimetulia kabisa kitu kime. Alafu unasema sio maiti haiwezi kufika hapa wakati na kijiji tunakielewa.
Ah, wewe ulijuaje kama maiti?
Lazima najua kama ni maiti kwa sababu imefunikwa gubi gubi na kitambaa cheusi. Mimi ndafikiria nini? Maiti ndiyo.
Haujaichungulia?
Yaani hapa nilipo tu yani nimeumia na sijaifikia. Je, ningeifikia pale ingekuwaje?
Sasa unashindwaje? Wewe kumbe hantobo. Usikute hela hizo mizimu imekuchagua imekuletea hela nyumbani, wewe tena unakimbia.
Hela, kitu kimefunikwa, alafu kinanyanyuka kabisa, kinanyanyuka juu juu juu, kimepotea. Unasema hela?
Ah, sasa wewe hiyo unajua mpaka kama ni maiti kweli, mpaka maiti imekuja hapa nyumbani, wewe kuna sehemu tu utakuwa umekosea. Haya, niambie umemkalafisha nani katika hichi kijiji?
Mimi nimkorofishe nani? Labda tu hivi kwa mimi naishi naye hapa vizuri, tunaelewana, ndio iko. Mimi siwezi nikamkorofisha mtu yoyote.
Wewe usikuta umeanza kufungua vipochi vyangu mule unakuta cha ukucha unapiga pafu. Unaanza kuona mauzauza. Vile vitu vigumu vile. Kama kichwa chako chepesi uruhusiwi kutumia.
Sasa kaka, siku ukijionea ndio utaamini kwamba mdogo wangu alisema ukweli.
Kwanza hapa kwenyewe ni puya. Yaani ukikatiza tu unajua yes hapa anakaa mwamba. Puya ukikatiza unasikia uko harufu. Hiyo maiti je hapa iogopi?
Sawa. Kwani vipi tukae, mbona nikuta kama hivyo? Eh? Kwani umefanya kitu gani?
Hivi wewe unajikuta nani haswa?
Kwa lipi? Au umesikia kitu gani labda?
Sikiza nikwambie. Tena nikupe onyo la mwisho. Si unanielewa? Ukome kusubutu ama kujaribu kupita katika njia yangu.